Kenyan, kwamba hii mambo yote hatujasaidiwa na mzungu, hatujasaidiwa na mtu mwingine yeyote, sisi wenyewe tumejenga taifa letu la Kenya. Tunaweza hatuwezi jameni? Tunaweza hatuwezi? Hii Nairobi mliona juzi pale Makongeni tunaenda kujenga manyumba mara tatu ile mnaona hapa. Hapa kuna nyumba 14,000, kule tutajenga nyumba 40,000 na tutaendelea kubadilisha nchi yetu kwa mapenzi ya Mungu. Mungu atujalie tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Hapa Kibera, mbunge wa Kibra yuko hapa, mbunge wa Lang'ata yuko hapa. Hapa Kibera saa hizi tunakamilisha nyumba 4,000, ingine 15,000 tumeanzisha ujenzi wake. We are going to transform our nation. Ndio mkisikia nikisema tutakuwa kama Singapore, tutakuwa kama Malaysia, sio kwa mchezo, sio kwa mzaha, sio kwa kubahatisha, ni kwa sababu tuko na mpango ya kufanya vile walifanya na tutafanya hata zaidi ya vile walifanya wale. Nyinyi mnanielewa marafiki zangu? Tunaelewana ndugu zangu wa Kenya? Tuko pamoja, hatuko pamoja? Mimi nataka niwaulize ndugu wa Kenya, mimi najua ya kwamba kuna Wakenya wengi bado wanaishi katika vitongoji duni. Wakituona hapa leo wanafikiria ni lini tutafikiwa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mpango tuko nayo. Just be patient with us. We are going to move everybody. Kila mtu mwenye yako mahali kitongoji duni, kwa mapenzi ya Mungu, kwa miaka 5, 6, 10 ijayo tutakuwa tumekutoa pale na tumekuleta hapa. Mimi nataka niulize hapa, kwa watu 4,500 tuko na watu wa kutoka Marigoine, ni kweli ama si kweli? Hebu nione wale watu wametoka Marigoine. Hapa tuko na mahali ya kitongoji duni inaitwa Riara. Tuko na watu kutoka Riara wamekuja katika makao haya. Hebu nione watu wa kutoka Riara wako wapi? Yes. Na niliona jamaa mmoja juzi alienda pale Marigoine kujaribu kuwachochea watu wa Marigoine ati waendelee kukaa kwa slum, ati wasikubali tujenge pale Marigoine. Na huyo jamaa anasema ati watu waendelee kukaa mahali hakuna choo, mahali hakuna stima, mahali hakuna maji, mahali hakuna usafi, mahali hakuna barabara. Na akitoka hapo Marigoine, mahali ambapo ni slum, yeye anatoka hapo anaenda kwake Karen. Huyo mtu ako na akili kweli? Mkiona ako na utu? Please, if you are a leader in the Republic of Kenya and you incite citizens so that they can stay in slums and you leave them in slums, you go to your posh house in Karen and you want to tell us you are a leader. What kind of a leadership are you? Nyinyi mnanielewa? Wale ni viongozi ama ni vigaragozi? Mimi nawauliza jameni, please, kama huna mpango ya vile tutajenga nyumba, kama haujawahi kupanga vile ya kujenga chochote, wacha kuchochea Wakenya. Let those of us who have a plan and who have an agenda and those of us who have what it takes to change our nation, don't stand in the way. We are going to change this country. We know many of those characters, they have never planned anything. Nyinyi mnanielewa jameni? Kazi yao ni kupinga, kazi yao ni kuchochea na kusema haiwezekani na kusema haiwezekani. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Marigoine. I want to tell you without fear of any contradiction. Kule Marigoine, kule mahali kuna slums, watoto kupata mahali ya kusoma ni shida, kupata hospitali ni shida, kupata barabara ni shida. Ni kweli ama si kweli? Leo katika mtaa huu, wale watu mmetoka Marigoine, wale watu mmetoka kule Riara, wale watu mmeishi mahali ambapo sio pasafi, hii hapa ni shule ya watoto wenu. Hii hapa.
Mtoto atakuwa anashuka kutoka ghorofa ya 14 anakuja shule hapa. Nyinyi mnanielewa?